Mahakama ya wilaya Sengerema mkoani Mwanza imewahukumu kifungo cha miaka 100 jela watu watano kwa makosa matano likiwemo la kukutwa na meno saba ya tembo. Hukumu ya kesi hiyo ya kiuchumi ya namba 5 mkwaju ya mwaka 2022 imetolewa Januari 4, 2023 na hakimu mkazi mwandamizi wa mahakama ya wilaya Tumsifu Barnabas, huku kila kosa likiwa na kifungu cha miaka 20. Akisoma hukumu hiyo, hakimu Barnabas amewataja waliohukumiwa kifungu hicho kuwa ni mkazi wa Ushirombo mkoani Geita, Simon Emmanuel mwenye umri wa miaka 48, mkazi wa Itigi mkoani Singida, Shalali Jisandu mwenye umri wa miaka 40, Hamisi Ngurumo mwenye umri wa miaka 52, Mohamed Nasib mwenye umri wa miaka 32, mkazi wa Doroto, na Matayo Robert mwenye umri wa miaka 48. Kinyume na kifungu namba 86 mabano 1 na mabano 2 c mabano cha sheria ya uhifadhi ya wanyamapori namba 283 ya mwaka 2002 ikisomwa pamoja na aya ya 14 na kifungu namba 57 mabano 1 na 60 mabano 2 cha sheria ya kudhibiti uhalifu wa kiuchumi namba 200 ya mwaka 2022. Watu hao wamekutwa na hatia ya kukutwa na meno saba ya tembo na silaha ya kivita aina ya G3. Hakimu huyo amesema ametoa hukumu hiyo mara baada ya kuridhishwa na ushahidi uliotolewa na mashahidi wa jamhuri katika shauri hilo. Awali, mwendesha mashtaka wa serikali mkaguzi wa polisi Nyamhanga Mayagi akisoma makosa yao amesema kwa maeneo tofauti Julai 16, 2022 walikutwa na meno saba ya tembo mali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yenye thamani ya dola za Kimarekani 60,000. Pia walikutwa na silaha ya kivita aina ya G3 na risasi tatu kinyume cha kifungu namba 20 mabano 1 A na B mabano na 2 cha sheria ya udhibiti wa silaha na vipulizi namba 2 ya mwaka 2015 aya ya 31 kifungu cha 57 mabano 1 na 60 mabano 2 cha sheria ya kudhibiti uhalifu wa kiuchumi namba 200 ya mwaka 2022. Mara baada ya hukumu hiyo, wahalifu wamechukuliwa mara moja na kupelekwa gerezani kuanza kutumikia kifungo hicho. Hizi ni ripoti kutoka mahakamani Mwanza.